Sisi tunahusishwa sana na mtandao wa 1995 wa Kikwete.
95, yeah.
Tulikuwa wengi, tuliona kwamba tunamuunga mkono huyu bwana, ukaitwa kwa sababu ni network.
Ndio mtandao wenu ulikuwa huo,
Mtandao maanake ni network ya watu wanao mawazo yao yanayofanana.
network, yeah.
Tukaunga mkono huo mtandao ukashindwa na mtandao wa Mkapa. Mkapa pia alikuwa na mtandao wake ongozwa na Balozi Ruhinda marehemu, wakashinda.
Ndio
Kwa hiyo mtandao unaweza kushinda na unaweza kushinda.
Kushinda.
Tukaenda 2005 tukajikusanya tena. Sasa waliokuwepo 95 sio lazima walikuwepo 2005, walibadilika watu wengi, wengine wakaenda mitandao mingine, wengine wakabaki, wengine wapya wakaja, kwa sababu katikati hapa chaguzi mbalimbali zinaondoa watu wengi, na pia hapa katikati watu wanakufa, na hapa katikati watu wanaacha siasa.
Ndio.
Kwa hiyo mtandao wa 95 sio 2005, uliundwa mtandao tena 2005 wa kumsaidia Kikwete akapata urais.
Tano.
Ule mtandao ulikusanya watu mbalimbali, na ule mtandao ulikuwa kuwepo mimi, alikuwepo Lowassa, alikuwepo Kikwete, kilikuwa ndio wakuu tuna ushirikiano. Lakini mtandao huo huo baada ya uchaguzi ukaendelea na shughuli zake, hamna tena mtandao. Na ndio maana 2015 Lowassa hakufanikiwa, alifanikiwa Magufuli na mtandao wake ambao ulimuunga mkono. Haiwezekani mtu kwenye siasa za ushindani za demokrasia usio na mtandao, kwa sababu hili sio jambo la jando mama na mtoto tu wanajua, hili ni jambo la watu wengi. Watu wengi wanapokuwepo lazima wanajikusanya, watu ambao wenye fikra zinazofanana wanaitwa mtandao kwenye siasa za ubunge, za udiwani na za urais. Lakini tuchukulie Marekani, mtandao, kuna chama cha Republican na kuna chama cha Democrats. Chama cha Republican kina watu mbalimbali, wengine hawamkubali Trump, wengine wanamkubali. Wale wanaomkubali wanaitwa MAGA, Make America Great Again. Ule mtandao wa Trump ndio ulioshinda, wakamfanya candidate wa Republican. Baada ya yeye kufanikisha, Republican wote sasa wakakusanyika kumuunga mkono Trump dhidi ya Harris ambaye alikuwa ni Democrat.
Yes.
Kwa hiyo unaweza kuchukua mifano ya nchi zote zenye demokrasia na ushindani wa kisiasa, na huwezi kukosa hili neno linaitwa mtandao. Mtandao ni kitu cha kawaida katika chaguzi, lakini baada ya chaguzi huo mtandao unasambaratika. Wakati uchaguzi mwingine ukija, hao watu na wengine wataongezeka, wengine watapungua, watakuja na wao watakuwa watamsapoti mtu fulani. Wale waliosapoti 1995 walimsapoti Kikwete, wengine hawakumsapoti 2005. Na wale waliompinga 95 wengine walikuja wakamuunga mkono 2005. Kwa hiyo mtandao unabadilika, dynamic.
Lakini kuna wengine ambao wanaendelea. Kwa mfano wewe sasa hivi huko kwenye mtandao wote,
Sipo kwenye siasa toka 2011, nimeacha siasa.
Lakini umekuwa ukitoa maneno ya kisiasa.
Nimetoa maoni, nimekuwa nikitoa maoni. Mtu asiyekuwa na maoni ambaye amekuwa kwenye siasa ana
Umekubali kwamba ulikuwa kwenye mtandao huu wa 95, 2005, ulikuwa vizuri. Je, ni kweli kwamba mtandao huu mlikuwa na mipango ya kusema amalize Kikwete achukue Lowassa?
Hapana, hapana, hatukuwa na hilo. Lakini tukumbuke kwamba Lowassa na Kikwete wote waligombea urais 95. Kwa wote walikuwa
na ari ya kutaka kuongoza,
maamuzi ya kutaka kuwa rais. Kwa bahati mbaya Lowassa akakatwa, akaamua kumuunga mkono Kikwete. Kwa hiyo sio kwamba ilipangwa kwamba akitoka Kikwete aje Lowassa, lakini Lowassa alikuwa na ye mwenyewe ana ambition za kuwa rais 95.
Sasa huwezi kumnyima mtu haki ya kitu anachokitaka. Kama alitaka kugombea 2015 ni haki yake. Hamna mtu anaweza kumkataza, kwa sababu yeye sio kwamba ameibuka tu akataka kugombea. Aligombea 95 hakufanikiwa, akamuunga mkono Kikwete. Baada ya Kikwete akaona labda nijaribu tena, hakufanikiwa. Yameisha, mambo yanaisha hapo, hayaendelei tena.
Ulikiri au umesema umetuarifu kwamba ulikuwa kwenye kambi ya Lowassa ya sasa 2015 ambayo baadaye ilishindwa. Mmoja wa watu ambao walikuwa kwenye mtandao wenu ni huyu ambaye alikuwa rais ni anaondoka, lakini inaonekana hakumuunga mkono mwanamtandao. Hili halikuwapendeza.
Ndio maana mtandao unabadilika. Ndio maana nasema mtandao wa 95 sio mtandao wa 2005, sio mtandao wa 2015. Mitandao inaenda inabadilika. Kwa mtu anayesema mtandao hivi toka 95 wana ajenda yao. Sasa hiyo inajibu swala lako kwamba huu mtandao ulikuwa wa Kikwete, Lowassa, Amina. Lakini mwanamtandao mmoja akatofautiana na mtandao na mwanamtandao mwingine, hakumuunga mkono. Inaonyesha wazi kwamba mitandao hii inakuwepo wakati wa uchaguzi, na kila chaguzi mitandao hubadilika kutoka udiwani, ubunge na urais. Hivi ni vitu dynamic, sio vitu vilivyoganda. Kwa mtu anaposema huu mtandao ni hatari, umekuwepo, una ajenda. Sasa huyu ni mtu anayetaka kupotosha au haelewi mambo mawili, au haelewi maana mtandao, kwa sababu nimesema mtandao nchi zote, kwenye demokrasia yoyote, kwenye siasa yote ushindani, kuna mitandao. Huwezi kuepuka mitandao. Usipokuwa na mtandao, maana yake wewe hutaki kushinda, au wala huwezi kupata kura. Pata kura yako na mke wako, huwezi kupata kura kwa sababu unahitaji marafiki wale ambao wanakubaliana na hoja zako na ajenda zako ili uweze kufanikisha shughuli. Ndio maana ya mitandao katika chaguzi hapa na nje ya nchi. Hamna mahala tofauti. Uingereza, Marekani, Sweden, Norway, Germany, France, South Africa. Mbeki alikuwa na mtandao wake, Zuma na mtandao wake, Ramaphosa na mtandao wake, Ruto na mtandao wake, Uhuru na mtandao wake. Hii ni kawaida kabisa ya siasa za ushindani.
Lakini
Watu ambao wanasema pasio na mtandao, manake ni kwamba hawataki ushindani. Hawa wanaitwa ni dictators, ni fascists. Wanataka iwe ni selection na sio election. Ukitaka election lazima uwe na mtandao, huwezi kuepuka. Sio dhambi, ni halali kabisa, lakini mitandao inakwenda na mitandao nimesema na narudia, mitandao inaibuka wakati wa uchaguzi na inakufa baada ya uchaguzi. Hamna mtandao wa udugu.
Sasa labda tu kama unaweza kudokeza tofauti gani ambayo ilikuwa kati yenu nyinyi wana mtandao huu ambao wengi waliutegemea kwamba 2015 mngekuwa pamoja, lakini mwenzenu akaondoka, kwa maana ya Kikwete. Tofauti gani ambayo ulikuwa nao nyinyi ya kiitikadi iliyokuwa tofauti iliyowafanya msikubaliane?
Unajua, ndio maana nasema hivi vitu ni vinabadilika. Siwezi kujua kilichosababisha kwamba mmoja hakumuunga mkono mwenzie, lakini ni wazi kwamba mawazo yasipofanana hamwezi kuwa mtandao mmoja. Mnaweza kuwa mawazo yenu yalifanana mwaka jana, lakini mwaka huu mawazo yenu yakatofautiana kutokana na baadhi ya matukio ambayo yametokea au baadhi ya maamuzi ambayo mmoja amefanya au mwingine amefanya, no matter what. Ndio maana watu wengi tu, Membe alikuwa kwenye mtandao wa 95 lakini hakuwepo kwenye 25, huyu na yule. Wengi tunaweza kutoa mifano ya watu wengi sana walibadilika, walibadilisha maoni yao baada ya muda, kwa sababu tunasema kwenye siasa 7 days is a long time. Waingereza wanasema siku 7 Ni nyingi mno kwenye siasa. Sasa ukishajua kwamba siku 7 ni nyingi mno kwenye siasa, ujue kila kitu kinaweza kubadilika kwa muda mfupi sana. Huwezi kumlea hata mtoto wako, unaweza kuwa mmekubaliana leo, lakini akishafika miaka fulani anakuwa anatofautiana na wewe katika baadhi ya vipindi.